Hivi majuzi katika mitandao ya kijamii kulikuwa na kipande cha video kikielezea kuwa raia wa Tanzania waishio Oman wamekusanyika katika ofisi ya ubalozi wakichagiza warejeshwe nyumbani kutokana na mateso na adhabu kali wanazofanyiwa kutoka kwa mabosi wao. Wizara ya Mambo ya Nje ilitolea ufafanuzi swala hilo kwamba kulikuwa na mkutano ulioitishwa na ubalozi, ila waliokusudiwa walikuwa kuhudhuria mkutano huo walikuwa ni 300, lakini waliokwenda ni 1000, na ndipo mkutano huo ukaahirishwa kutokana na wingi wa watu. Mapema leo nilizungumza kwa njia ya simu na balozi wa Tanzania nchini Oman, Abdallah Kilima, na kwanza nilitaka kufahamu juu ya mkutano huo.
Ni kukutana na Watanzania ili kwanza kuwapa taarifa mbalimbali za kutoka serikalini kwenda kwao, lakini pia kuwasikiliza wao wanaishi ughaibuni ambako sio nyumbani, kwa wanaweza kuwa wanapambana na changamoto za hapa na pale, kuwapokea changamoto zao lakini na kuzifanyia kazi. Hilo ndio lilikuwa lengo kubwa,
Kwa nini walikuja watu 1000 badala ya 300 ambao mlikusudia?
kwa sababu tangazo hili tulivyotoa kuitisha mkutano, tulitoa maelekezo kwamba kwa Watanzania wote ambao kuna mkutano huo, lakini wangependa ambao wangependa kuhudhuria huo mkutano waliombwa kujiorodhesha, sababu na mimi fulani fulani napatikana pahala fulani, kwa hiyo nitahudhuria mkutano. Lengo la kuweka tahadhari hiyo ilikuwa ni kuwawezesha ubalozi kupata takwimu sahihi za kujua ni wangapi watakuja ili waweze kufanya maandalizi husika.
Sasa tuje katika swala hili ambalo linatamkwa tamkwa hivi la kwamba kuna Watanzania wanaonyanyaswa huko na kupata mateso na adhabu kutoka kwa mabosi wao. Tatizo hili kubwa kiasi gani?
Serikali kupitia ubalozi wake inao utaratibu maalum kwa wanaokuja kufanya kazi ya Omani kuufuata, na wengi ambao wamefuata utaratibu huo wamekuwa matatizo yao au changamoto zao zimepungua kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo ikaonekana kwamba tatizo kubwa kwamba watu wanakuja, lakini hakuna utaratibu maalum wa kuwezesha hawa watu kuja nchini Omani.
Nilikuwa nataka kujua mpaka hivi sasa ubalozi wetu huko Oman wa Tanzania umekushapokea malalamiko mangapi ya kunyanyaswa kwa wafanyakazi wa ndani huko,
Ndio tunapokea malalamiko kati ya matatu mpaka matano kwa wiki.
na mnawasaidiaje Watanzania hao?
Hatua tunazofanya, kwa sababu haya ni malalamiko na huu ni upande mmoja, ili uweze kufanya maamuzi sahihi inabidi usikilize na upande wa pili. Kwa hiyo tunachukua hatua ya kumpigia simu bosi mhusika, anakuja na yeye anaelezea upande wake wa lile shauri, then tunaamua na kuona kwamba je, lile swala ambalo limezungumzwa kweli ni malalamiko ya kweli ya msingi yapo au ni tafsiri yake tu ya mtu ambavyo anatafsiri mambo. Kinachowavutia ni kama nilivyosema, ni fursa, kwamba hizi fursa zipo na wenzetu wengi wanazichangamkia. Lakini wito wangu, pamoja na kwamba fursa zipo, basi waje ndani ya utaratibu ambao serikali imeuweka ili uweze kuepuka matatizo.